Kwa sababu mzazi mwenye kuwa na akili timamu akiambiwa mtoto wako anataka kuolewa, amempenda mwenyewe?
Mm.
Amempenda, mlete fasta tumuozeshe. Kwa sababu leo baba unaweza kaondoka, ukimwacha mwanao hazini, yani yuko kwenye ndoa ni bora, lakini ukimwacha mtoto wako anafanya zinaa, wewe kule mtihani unaulizwa maswali. Sasa sisi tunapata ugumu wapi katika wazazi? Tunapata majanga.
Mm.
Wazazi tunafikiria kwanza pesa, yani kwamba maisha yetu najua kwamba mimi na mtoto wa binti nitapiga hela pale.
Napiga hela.
Kama umeshindwa kwenye kupiga hela huko, huwezi ukauza mtu, huwezi ukauza mtu.
Tegemeo mtoto. Tena ukiongea hicho nakumbuka kuna kabila fulani
Mm. Mm.
wako lazi waingie gharama kubwa sana kuoa mwanamke mweupe ili apate watoto weupe.
Mm.
Hii lakini ukifuatilia kwao mtoto wa kike ni anaona atapata ng'ombe wengi, pesa.
Ni pesa. Mm.
Hii haiharibu kweli?
Hii inaharibu. Alafu sasa kuna kitu kimoja, mimi nilienda kuhudhuria ndoa moja juzi kati hapo, nilipewa mara mbili.
Mm.
Yani ile ndoa ilikuwa nasimama kama mjomba,
Mm.
alafu nilikuwa nasimama kama mshikaji, yani nilikuwa nasimama nafasi za engo nyingi.
Mm.
Yule muolewa mwenyewe ni muhusika na mjuana naye, unaona.
Eh.
Kwa hiyo siku anaenda kuolewa, mimi nikapewa yule mwaliko, mimi nikatoka pale na yule mwanangu mpaka kama mimi ni mshenga, kwa sababu hizi shughuli za ushenga mimi hizi haziharibiki kitu, hizi mimi napiga hizi, unajua
Mm. Mm. Takuja hapo kuuliza vizuri kwenye ushenga hapo.
yeah. Kwa hiyo sasa tumefika pale, kuna shangazi mtu akawa anaongea, kwa hela hiyo sisi hatukubali, hela hiyo mmetuonea.
Ah.
Hela ile ya mahari unajua sio ya shangazi, sio ya baba, ni ya mwenyewe muhusika.
Ah. Mhusika.
Sasa
Mwanamke hapo sasa.
nikawa nawaza huyu nimwambie, kwani wewe unakwenda kule?
Mm.
Lakini nikaona hapa kutokana na huyu ndo mzazi mwenzetu, tumlie mikausho. Sasa inabidi tufanyeje? Tutumbukize neno pale, kwani yeye muolewa anasemaje kuhusu hela?
Ili yani umetumia maneno fulani ili kama lakini umekashifu.
Kwani yule muolewa anasemaje?
Anasemaje? Kwa sababu wewe unajifanya kiguna njia, wewe sio uolewe wewe, Muhusika mwenyewe anasemaje?
Unaona Muhusika mkuu.
Eh?
Unaona? Kwa hiyo sasa yule akastop. Unajua kuna sisi lugha zetu hizi zina kauli za kishindo na kauli nyepesi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ukiwekea ule uzito lina uwezo wa kuleta maana, ukamfahamu hata ikiwa kawaida kwa kishindo, ikamfahamisha yule mtu, hata usigombane naye.
Mm. Okay. Hata kama ikiwa ya kawaida, neno la kawaida, lakini ukaliongea kwa kishindo, lazima atageuka sasa. Kaniuliza hivi vipi tena? Aha.
Yaani sawa sawa na kiongozi awepo asimame mbele akawa anajitapa anasema mimi siwezi nikawasikiliza, yani siwezi mkaniuliza maswali, yani siwezi nikaulizwa na mtu yoyote.
Eh. Mm.
Yani kwamba baada mimi ataniuliza Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na labda na naibu waziri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa pale huyu anakuwa sio kiongozi. Kwa hiyo sasa huyu utamfikishaje? Kwa sababu ukimwambia ukweli atakwambia mtupeni ndani.
Tupeni nani?
Kwa hiyo lazima umfikishie, kwani wewe umeajiriwa na nani?
Kwani nani? Unamzunguka fulani ili ajichanganye tu.
Unamzunguka fulani. Sasa hapo kama atakuwa na akili atajua, kumbe mimi nakosea, hawa ndo
Mabosi zangu hao.
mabosi zangu.
Turudi sasa pale, he? Kwani muhusika mwenyewe anasema
Kwani muhusika mwenyewe muolewa anasemaje?
aje? Eh.
Oh, kwa hela hiyo hapana, hata ningekuwa mimi.
Eh. Ah ah.
Kwa hiyo ina maana kishatoka sasa kwamba hiyo mmetupunja, hayupo.
Ashatoka tena. Hayupo.
Hata kama angekuwa yeye anaolewa asingekubali.
Asingekubali.
700,000 usahau,
Eti.
700,000 ipokuwa na moto, 700,000 mchezo.
Ah ah. Kuipata tu na shughuli.
Kwa sababu sasa hivi ukikataa 700,000 umekataa hiyo hela, bora uchukue 700,000 mwenyewe anakula kuku 3,000. Baba unaambulia nini?
Hamna chochote
Heshima uipate.
kabisa. Mwisho wa siku utasikia tayari.
Unasikia toka lala wapi? Tayari mtu anakuja anakuambia anatema mate mpaka kwa vikombe vya chai.
Kuja kuuliza bwana, vikombe vyetu mtatulipa? Oh, kwani baba kikombe hiki kimetoboka hiki?
Cha nini tena hiki?
Cha nini tena hiki?
Hakitumiki hiki.
Kwa hiyo unajikuta wewe sasa ozesha. Watoto wenyewe hawaeleweki. Kwa hiyo ile tamaa tamaa sisi tunayo sana wazazi. Tuna
Mahali iwepo lakini pia izingatie.
mahali tuangaliane. Usimuuze mtu, huwezi kubadilisha maisha kwa kuozesha binti eti kwamba awe na milioni.
Mtu mmoja.
Tena mwingine akwambia hapa mimi sitaki mpaka mmalize mahali. Mahali sio lazima kumaliza kwa sababu hela sio yako. Umenunua Lexus, unauza Lexus. Maanake unasema kwamba hii Lexus unaweza kwenda kusababisha ajali, mimi naiuzaje hii? Nyie malizeni.